Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza CSS na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza baadhi ya background properties katika CSS, the way ambavyo zinatumika katika kuweka background effects mbalimbali kwenye HTML element zetu. Na hapa nimeweka orodha ya baadhi ya properties za background tutakazoenda kufanya nazo kazi na kujifunza na kuona effect ambazo zinaleta katika HTML element zetu. So tutaanza na namna gani ya kuweza kuweka background color kwenye HTML element zetu, vile vile kuweka background image kwa kupitia katika CSS. Nadhani tayari tumeshajifunza katika HTML jinsi ya kuweka image katika background ya web page yetu ama element zetu, lakini katika CSS tutakwenda kuona vipi tunaweza kufanya hivyo. Pia background repeat tutaenda kuona properties hii inaleta effect gani, na hizi nyingine na nyingine ambazo hapa hazipo, lakini tutaweza kukutana nazo tutakapokuwa tukijifunza hizi baadhi ya properties ambazo tumezichagua kuweza kujifunza katika video hii ya leo. So tayari nipo na faili mbili kama kawaida, nipo na external CSS ambayo ni tupu kwa sasa, just kuna comment tu, na pia nipo na index.html file yangu ambayo imekusanya heading 1, imekusanya heading 2 na paragraph yangu moja, ambavyo vitu hivi nitakwenda kuvitumia kuweza kufahamishana hizo properties za background katika CSS yetu. So tayari nimefungua katika web page yangu, pia hii faili yangu ya HTML ina display katika browser yangu na inaonekana hivi ikiwa haina style yoyote kwa sasa, na ipo na heading 1, ipo na heading 2, ipo na paragraph. Lakini kama ume notice, umegundua leo katika browser yangu kuna utofauti kidogo, na utofauti unakuja hapa leo inaonekana ikidisplay hii web page yangu katika port hii hapa, na video zilizopita huko nyuma hatukuwa tuki display web page zetu zikiwa katika port fulani. Hiki ni kitu gani? Hiki ni live server, ni extension ambayo inapatikana katika Visual Studio Code ambayo ni muhimu sana kuwa nayo na itaturahisishia sisi katika safari yetu ya kujifunza language hizi tofauti tofauti, na utakwenda kuona muda sio mrefu kazi ya live server, the way ambavyo inaturahisishia sisi ambao tunajifunza ama tuna develop web application websites mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi nipo na paragraph moja na ukiangalia katika browser yangu ipo hii just ni moja tu. So nina uwezo mimi wa kuicopy hii katika HTML document yangu, Control C baada ya kuhighlight, nikaja hapa chini nika click Control V kuweza kuipaste moja kwa moja. Sijaja nika refresh web page yangu, lakini tayari tunaiona hii paragraph ya pili ambayo nimeipaste katika HTML document yangu tayari ina display hapa. Hiyo ni live server kama ilivyo jina lake. Utakapoweka change yoyote ile moja kwa moja ina display pia katika web page yako uliyoifungulia katika poti hiyo. So hii itatusaidia sana sisi na itaturahisishia sana jinsi ya kuweza kuinstall hiyo live server. Utakuja katika hii sehemu ya extension kwenye VS Code editor yako, utakuja hapo uta search live server, utaandika kama hivi, then itakuja extension ya mwanzo kabisa, ndio hiyo ambayo tutakwenda kuitumia, inasomeka live server, inaonekana hivi. Takriban watu 49 wamesha install hii extension. Ujue kama ina umuhimu na watu wengi wamekuwa wakiitumia katika kucode ndani ya VS Code editor. So uta install, kuna button hapa ya kuinstall. Mimi yangu inasomeka disable kwa vile tayari nimesha install, lakini ya kwako itasomeka install. Uta click na kuinstall. Baada ya hapo utakuwa tayari upo na hii live server katika VS Code editor yako. Utakuja katika faili ambayo unahitaji kuifungulia kwa kupitia live server, uta right click, uta click katika open with live server na itafunguka katika browser ambayo ipo wazi kwa muda huo, na utaona ita display kama hivi ikiwa katika poti fulani ambayo utapatiwa na live server ya kwako. So tayari hapo utakuwa una uwezo wa kumake change katika dokumenti yako kwenye kodi zako, na huku moja kwa moja ukaona zinavyojitokeza katika web page zako. Lakini sasa kuna kitu kingine, kuna setting nyingine muhimu pia nahitaji kuweza kufahamisha leo, ni kuweza kuset auto save katika VS Code editor. Ukiangalia mimi nimekuwa nikicode, nimekuwa nikifanya change mbalimbali katika HTML document zangu, lakini si click control S kuweza kusave ama siji huku juu kuja katika file na kuweza kusave hapa file zangu moja kwa moja, automatic huwa zinajisave wenyewe.
na change inatokea, kwa sababu ili change ionekane huku kwa kupitia hiyo live server lazima faili yako uweze kusave. Kama hujaisave basi hutoweza kuona change hadi uisave. Ukisave utaona change zako zikidisplay. So njoo katika tab ya file, njoo hapa katika sehemu iliyoandikwa auto save, uta click kuweza kutiki hapa, hakikisha imekaa tick kama ya kwangu hapa. Utakapomaliza hivyo, basi itakuwa tayari kila unapoweka change katika hizo file zako unazo code, basi zitakuwa zina save automatic, haina haja ya wewe kuweza kusave. Kwa hiyo ndio maana mimi nikiweka tu change hapa, mfano nikikopi na paragraph hii nikipaste hapa chini bila ya kusave, kwa vile niko na auto save inafanya kazi, inakuwa tayari inajisave na huku ina display moja kwa moja kwa vile tunatumia live server. So hivyo ni vitu vichache ambavyo nilihitaji kuweza kufahamisha kwanza kabla ya kuingia katika somo letu la leo. So acha tuingie katika somo letu la leo na tuweze kufundishana hizi properties ambazo tunatarajia kuweza kuzicover leo. So tutaanza na hii background color. Ni simple tu, mfano unahitaji kuweka color katika background element yako. Mfano mimi katika HTML element yangu ya body ambayo imekusanya content zangu zote, nahitaji isi display default color ambayo ni ya white katika browser yangu, ama kama mtu kaweka dark ama black i display black. Sihitaji hivyo, nahitaji niweze kuweka background color yangu mwenyewe ndio display katika web page yangu. Kwa nitakuja hapa, nitaita selector yangu ambayo ni ya body, nitafungua curly braces, ndani humu nitatumia hiyo properties ya background color. Okay, background minus color, nitaweka rangi ambayo nahitaji, mfano light blue hii hapa. Okay, na tayari kama unavyoona katika browser yangu imebadilika background rangi yangu katika hii web page na inaonekana light blue. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka background color katika HTML element yako, na sio katika body. Tuna uwezo wa kufanya hivyo hata katika hizi HTML element zako nyingine. Mfano heading 1 mimi naiweka hapa, nitaweka background, na ukiandika tu keyword ya background unaletewa zile properties zote ambazo zinaanziwa na hiyo keyword ya background. Kwa hiyo hizi zote hizi zina effects mbalimbali ambazo zinaleta katika hizi HTML element zetu. Sisi tutajifunza baadhi tu na nyingine tutakwenda kujifunza kila tutapokuwa tunaendelea na tutakapokuwa tunakutana nazo. So background color hapa mimi nitaweka red katika heading 1, na ukiangalia heading 1 yangu imepiga background ya red. Okay, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka background color. Na tumesema kuna njia tatu zile, unaweza kutumia RGB values, unaweza kutumia hex codes, unaweza kutumia names kama hivi ambavyo tumetumia sisi hapa. Na ukiweka tu cursor yako katika VS Code editor kwenye rangi uliyoweka, kuna hii box hapa unaletewa. Hapa kuna RGB color kulingana na hiyo rangi uliyoweka. Sisi tumetumia names, lakini tayari VS Code editor imesha detect na tumeletewa RGB color ya hiyo rangi tulioweka. Kwa RGB color yake ni 255,0,0. Okay, RGB red imejaa, green hii hamna kitu, lakini blue pia hamna kitu, na ndio maana tumepata rangi nyekundu ambayo imekosa. So hivyo, kwa hiyo unaweza kujaribu uka practice na ukaona jinsi ya kuweza kuweka background color kwenye HTML element zako. Sasa inatokea muda mwingine unahitaji kuweza kupunguza opacity ya hiyo rangi ambayo umeweka katika background. Unaweza kufanya hivyo kwa kutumia njia mbili. Njia mojawapo sio nzuri sana na tutaona kwa nini sio nzuri, lakini njia nyingine ndio ambayo tunakuwa tunaitumia sana kuweza kupunguza opacity ya rangi yetu. Kwa hiyo kwa mfano hapa ndani ya heading 1 nitaweka mimi properties ambayo inasomeka kama ni opacity. Properties hii kama ilivyo jina lake inaenda kupunguza ile opacity ya HTML element yetu. Mfano heading 1 hii tunaweka opacity, na opacity value yake inakuwa inaanza na, wacha nikuwekee comment nikuonyeshe hapa, inaanza na 0.0. Hii ndo value ya chini kabisa ya opacity. Kwa kile ikienda huku ambayo mwisho ni 1.0, ina range hapo. Okay, 1.0. Kile ikienda juu huku ndo inakosa. So hapa katika opacity mfano nikiweka 0.3, angalia red ilivyokuwa sasa hivi katika heading 1 yangu katika browser yangu inavyoonekana, imeweza kupungua ile opacity. Lakini kama unagundua ama umeona hata yale maandishi yetu yameweza kupungua ile opacity yake. Sasa hii Ndio ubaya wake unakuja hapo, inaathiri mpaka yale maandishi yetu, ile content yetu. Haiendi tu kupunguza opacity ya rangi, bali inaenda kupunguza opacity mpaka ya ile element yetu. Kwa mfano hapa tukiongeza, tukiweka 7, unaona inaongezeka na hata maandishi yanaongezeka kukoza, lakini tukipunguza tukiweka 1, umeona inavyokwenda kufanya mpaka maandishi yanapungua opacity. Na ndio maana nikakwambia kwa njia hii sio nzuri kuweza kutumia hii, inakwenda kupunguza hadi zile content zetu, na sisi tunahitaji kupunguza opacity ya ile rangi yetu tu ya background. Kwa hiyo hii wacha tuweze kuicomment hapa, ni kuonesha njia nyingine ambayo hiyo nadhani ni nzuri kuweza kutumia. Njia yenyewe ya kuweza kuweka transparency ya rangi yetu katika background ni kwa kutumia RGBA. Umeshazoea kusikia RGB ambayo ni red, green and blue, lakini sasa hivi unasikia kitu RGBA. Ikoje hii? Wacha niweze ku highlight na hii niweze kuicomment. Sasa hapa naandika mimi properties yangu ya background ambayo ni hii, then naweka sasa hiyo color ambayo nahitaji display katika background ya heading 1 yangu, na kisha nikuoneshe namna ya kuweka opacity. So nitaweka kutumia RGB value, lakini hapa mbele nitaongezea na A. Hii A tutaenda kuona muda sio mrefu inamaanisha nini na inafanya kazi gani. Kwa hiyo tumeshazoea kuweka katika RGB, tunaweka mfano red, R ambayo ni red itakuwa imejaa, lakini blue, I mean green RGB itakuwa ipo 0 kwa sababu tunataka red iliyokoza, lakini B ambayo ni blue itakuwa 0 nayo. Okay? Tunaenda kupata rangi nyekundu iliyokoza kama hivi. Lakini huku mbele kumbuka kuna hii A ambayo inajulikana kama ni alpha. Tukiweka koma hapa tunaweka value yake, na value yake ni hii kuanzia 0.0 hadi 1.0, ina range hapo, ambayo hii inaenda kutupa sasa opacity ama inaenda kutupa transparency ya ile rangi yetu. Tunapunguza ukubwa wa kukoza ama kuonekana kwa ile rangi ambayo tumeweka. Mfano naweka 0.3. Okay, na ukiangalia ni kweli maandishi yetu hayajaathiriwa, yanaonekana vile vile yamekoza, lakini rangi yetu ya background tayari imepungua ile opacity yake. Mfano nikipunguza nikiweka 1, umeona imezidi kupungua, manake hapa kuna transparency kwa kupitia hii A ambayo ina stand kama ni alpha hapa. Kwa hiyo hii unaweka opacity yako, unaongeza, unapunguza bila kuathiri ile content yako, tofauti na kutumia hii properties ya opacity. Nadhani umeona utofauti uliopo. Na nikiweka hapa value kubwa, mfano nikiweka 9, maana yake inakwenda kukoza sasa hapo, inaenda kuitafuta 1. Kwa hiyo hapa imekoza na tumepata hii hapa ilokoza. So utacheza na hii value zako ambazo zina range kutoka 0.0 hadi 1.0 kuweza kucheza na opacity ama kuweka transparency ya hizo background color ambazo utakuwa umeweka na kupata rangi fulani ambayo unaihitaji. So ukiachilia hapo kwa upande wa background color, nadhani tumeelewana. Unaweza ukafanyia mazoezi huko na ukazidi kujifunza jinsi ya kuweka color katika element zetu za HTML. So wacha tufute hizi na twende tukaangalie sasa hii properties ya pili. Tusifanye video kuwa refu sana watu hadi ikawachosha. Kwa background image tutaandika hapa background image. Hii ni kwenda kuweka picha sasa katika HTML element zetu kwa kupitia katika CSS. Kwa unaanza na properties yako background minus image, unaweka URL, okay, then unafungua mabano yako humu ndani unaweka double quotation, kisha inafuata ile path hadi kuipata ile picha yako ambayo unahitaji ika display hapa katika web page yako. Na mimi kumbuka nimetumia select ya body, maana yake mimi nahitaji picha hii ambayo nimeiweka ika display katika body yangu nzima ya web page yangu. Kwa mfano picha mimi hapa sasa hivi sipo nayo katika folder langu, acha nikaichukue katika kompyuta yangu. Tena kuchukua picha yoyote tu kwa ajili ya kufahamishana. Mfano picha hii hapa. Okay, nita copy hii. Okay, copy. Then nitakuja katika folder langu ambalo nimeweka file zangu, nitaipaste hapo, control V, paste. Tayari nimeshaingiza. Ni just picha tu nimechukua kwa ajili ya kukuoneshea wewe, lakini wewe utakapokuwa unafanya mazoezi unaweza kwenda kutafuta picha nzuri ukaona itakavyokuwa ina display vizuri katika web page zako utakapokuwa unaweka kwa kupitia properties hii ya background minus image. So jina la picha yangu ni zss.jpg.
Kwa hiyo nitakuja nitaiweka hapa path ya kufika katika picha hii. Na ukiangalia picha yangu imo ndani ya folder moja na faili yangu hii ya CSS ama na faili yangu hii ya index.html. Kwa hiyo haina haja ya kuweza kuandika path nzima, just nikiandika tu jina la hii picha yangu tayari nimeipata. Kwa hiyo nikiandika zsss dot. Kwa wale ambao wamejifunza HTML katika YouTube channel yangu wanafahamu jinsi ya kucheza na hizi path wakati wa kuweka picha. Kwa hiyo sio vitu vigeni, nadhani sote tunaelewa. Na tayari picha nimeweza kuipata kama hivi ambavyo unaona VS Code editor inavyoonekana wakati ambapo umeweka picha ama link ya picha kama hivi. Na nikiweka kasa yangu hapa inaniambia picha yangu dimension yake ni hii, lakini size ni hii KB 622. So tayari nimeweza kuweka picha, na ukiangalia katika browser kweli kuna picha imedisplay hapa ambayo tumeiweka, na kama unavyoona katika kudisplay kwake kuna utofauti kidogo. Labda nifanye browser yangu iwe kubwa uone vizuri. Umeona picha yetu tulioweka ni hii, lakini ukiangalia hii picha imerepeat, imejirudia. Okay? Kwa sababu gani? Kwa sababu dimension ya hii picha imeshafiti sehemu yake iliyotakiwa kufiti kulingana na ukubwa wake. Kwa hiyo ilichoenda kufanyika ni kurudia sasa picha hiyo hiyo kudisplay huku, ili mradi tu iweze kufiti katika web page yetu nzima. Nitakwenda kufahamisha njia sasa ya kwenda kuiweka hii picha i-display katika web page yetu nzima bila kujirudia. Okay, hata kama ni ndogo tutaiforce iweze ile width na height iweze kufiti katika web page yetu. Nitakwenda kukuonesha tutatumia properties gani muda si mrefu. Kwa hiyo hapa sasa unaona ime display katika pande mbili kulingana na web page yetu, ukubwa wetu wa web page, ukubwa wa content zetu ambao umetengeneza web page hii, basi picha zika display hivi mara mbili na kuonekana hivi. Huku chini haionekani kwa sababu content zetu sio nyingi, lakini zingekuwa nyingi tungeweza hata kuscroll na tukaona picha nyingine ambazo zinajirepeat baada ya kumaliza picha hizi za juu. So acha niende nikakuoneshe. Okay. Kwa hiyo hapa kuna properties nyingine ambayo inakuja sasa. Hii ni properties ya kuweka picha, nadhani sote tumeielewa. Okay, just kutumia tu properties ya background minus image na ukaweza kuweka URL na kuweka path ndani ya double quotation ndani ya mabano yako rounded bracket na kuweka ile jina ama path ya picha yako na kuweza kuipata moja kwa moja na kuona inavyo display. So acha nikuoneshe sasa namna gani ya kuweza kuweka hii picha yako isiweze kujirepeat. Okay, kuna properties hii ambayo inatumika ambayo ni ya background minus repeat. Kazi yake kubwa inaenda kuifanya picha yako isiweze kujirepeat repeat, ama unaweza kuiset i repeat kwa upande wa horizontal tu, lakini vertical isi repeat. Lakini pia unaweza kuiset i repeat vertical lakini horizontal isi repeat. Vile vile unaweza kuweka picha iweze kujirepeat ambayo ni default. So hapa nitaandika background. Nikija hapa naikuta hapa background repeat. Mimi hapa nitaweka kuna takriban value zake hizi hapa, kuna repeat minus x, repeat minus y ambazo zinatumika sana. Kuna repeat, kuna no repeat. So mimi nitachukua hii no repeat kwanza niweze kuonesha. No repeat nimeselect na huku tayari changes zimetokea. Nikija katika browser yangu nikifanya kuwa kubwa browser yangu, unaona ile picha ambayo ilijirudia hapa sasa hivi imeondoka. Sasa hivi imebaki ile ile picha moja tu na imechukua ile size ambayo ya hiyo picha kulingana na web page yangu, size yake ni hii, huku sehemu nyingine haijafika, basi haikuweza kurepeat kwa sababu nimeweka pale katika properties ya repeat no repeat. So acha turudi katika code. Okay, no repeat. Lakini pia kuna hiyo repeat, unaweza kuweka value repeat ambayo ni default tu, kwa hiyo haina haja hata kuitumia. Kiweka hii repeat, unaenda kuikuta inakuwa repeated hii picha yako ulioweka kama itakuwa ni ndogo. So, kama hivyo. Lakini pia kuna ile repeat minus x, okay, na pia kuna repeat minus y ambazo hizi zinaenda ku repeat kwa upande wa horizontal na vertical. Nadhani y axis, x axis tunazielewa zile, lakini kikubwa sisi hapa ambacho tunakitumia sana ni hii no minus repeat. Value hii ndio tunaitumia sana kwa sababu hatuhitaji picha yetu iweze kujirudia rudia. So hapa nikija katika browser yangu sasa hivi haijirudii. So hapa kilichobaki ni kuifanya hii picha yangu iweze kufiti sasa hii hii moja katika web page yangu nzima na ionekane vizuri. Hapo inakuja properties nyingine ambayo ni hii background minus size. Kwa tunakuja hapa tunaandika background minus size, background minus size.
Hapa kuna value kadhaa, kuna auto, kuna contain, kuna cover. Sana tunaitumia cover kwa ajili ya kucover ile HTML element yetu nzima iweze kufiti hiyo picha ambayo tumeiweka. Na sasa hivi unaona picha yetu inaonekana yote kama hivi katika web page yetu. Nikija nikifanya kuwa kubwa, umeona the way ambavyo imeweza kufit. Na huku chini imefika mpaka chini haionekani kwa sababu content zetu zinaishia hapa. Ingekuwa tuna uwezo wa kuscroll tungeiona hii picha nayo inapokuwa huku chini inavyoonekana. Lakini kwa vile content zetu kidogo, basi picha ikaonekana hivi imefit katika web page yetu. So na hata nikiifanya kuwa ndogo hii web browser yangu, na unaona picha yangu sasa inaonekana kubwa zaidi kwa huku chini kwa sababu kulingana na browser yangu nilivyoiweka. So unaweza kutumia hiyo background minus size ukaweza kuweka mfano value hii ya cover na ikaweza kufit katika width ama height ya hiyo web page yako ama hiyo HTML element ambayo umeweka hiyo background image. So nadhani umeweza kufahamu kuhusiana na hii background minus repeat ambayo inakupa mfano value kama no repeat, inakupa mfano value ya repeat, inakupa value ya repeat minus y minus x. Unaweza uka practice na ukaona mfano ama change ambazo zinajitokeza. So ukiachilia hapo, tumebakisha background attachment na background position. Lakini kabla hapo, acha niweze kuifanya hii page yangu nipate kuweza kuscroll. Kwa hiyo acha nizichukue hizi paragraph zangu nizicopy, Control C, then nazipaste hapa, Control V, Control V, Control V. Kwa nipo na paragraph nyingi tu hapa, Control V, Control V. Nahitaji hii bar ya kuweza kuscroll kwenda chini, kwa hiyo Control V. Okay. So kama hivi ambavyo unaona sasa hivi nina uwezo wa kuscroll kwenda chini. Unaona? Na tayari naiona picha yangu nzima. Nikifanya kuwa kubwa hii browser yangu, umeona? Nadhani umeona picha yangu inaonekana hivi na nina uwezo wa kuscroll nikaona. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka background image. Okay. Then ukiachilia hapo, pia kuna issue ya background position. Hiyo ni properties nyingine. Kwa hiyo mfano hapa nikiweka background ili nikuoneshe effect yake, background position, ambayo hii mfano utaweka right, ikajiposition right top mfano. Okay. Kija katika browser yangu ikifanya kuwa kubwa, unaona imekuja imejiposition huku upande wa kulia juu. Okay. Kwa mfano acha nibadilishe value, pengine hujaona effect yake. Okay. Right hapa umeona the way ambavyo ina display. Huwezi kuona change hapo kwa hapo, lakini utakapokuwa na practice mara kwa mara utaona hizi effect zake, hizi properties nyingine. Pia kuna position ya left kama sikosei, ukiweka hapa left. Okay, kija kifanya kuwa kubwa, umeona huoni effect, lakini tayari kuna some changes zimefanyika hapa. Kama unavyoona picha yangu imeanza juu kabisa, umeona tofauti na pale mwanzoni. So na hizi properties sio lazima uzitumie kwa wakati mmoja, pale ambapo zinahitajika ndipo ambapo utazitumia. So tukiachilia hapo, tukimalizia tena background attachment hii sasa itaweza utaifanya hiyo image yako iweze kuwa scroll ama iwe fixed. Kama hapo unavyoona tuna uwezo wa kuscroll picha yetu ikiwa inaonekana hivi. Okay, lakini tuna uwezo wa kuigandisha picha yetu tutakapo scroll isi move. Kwa mfano, acha niweke hapa background attachment. Okay. Hii hapa fixed, mfano nimechagua value ya fixed, kwa hiyo ime fixed picha yani just zile content tu ndizo ambazo tuna uwezo wa kuziscroll na kuweza kuzishusha na kuzipandisha juu na kuziona, lakini picha yetu imeganda pale pale. Angalia mwanzo nilipokuwa sijaweka hii properties ya background attachment. Umeona sasa hivi? Angalia sasa hivi, nataka uone hiyo change iliyopo, pengine utaweza kunifahamu vizuri. Sasa naondoa comment fixed sasa hivi.
Background attachment. Unaona sasa hivi just content tu zinashusha na kupandisha na scroll, lakini picha inagenda pale pale picha. Okay, hivyo. Kwa hiyo hizi background attachment kuna value kadhaa nazo kama ulivyoona, kuna fixed hiyo, kuna local, kuna scroll. Mfano nikiclick scroll, okay, angalia sasa hivi umeona tumepata ile ambayo ni kama default, tuna scroll nayo, hazendi content, zinaenda content na picha pia inakuwa na scroll. So hiyo ndo background attachment. Ukiachilia properties ya background attachment, kuna background position tumeshajifunza hapa. Unaifanya iweze kuwa position kama left ama right ama right top, unaweza kufanya hivyo. So nadhani tuishie hapa katika video hii ya leo, tusijichoshe sana, kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza pia. Nadhani umeweza kupata some idea, some basic ya hizi properties za background ya kuweza kuweka color, image na hizi background properties nyingine the way zinavyoleta effect. Kama una maswali yoyote, una maoni, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment. Usiache kulike video zangu, kushare na wengine wapate kujifunza, na kama bado huja subscribe, subscribe YouTube channel yangu ili usiweze kupitwa na video ambazo zitafuata. Wacha tuishie hapa katika video hii ya leo. Tutakuja kujifunza kitu kingine katika video ambayo itafuata katika CSS na kuzidi kuweza kujifunza language hii na kuona the way ambavyo inatumika katika issue nzima za web development. So asante sana, tukutane katika video ijayo.